Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na hizi chattings ambazo zimeweza kuvuja, na inavyoonekana ni kwamba promoter ndo anayevujisha haya mambo kuanzia passport zile, lakini pia hizi ni chattings ambazo zinaonesha Zari Boss Lady alikuwa akichati na promoter. Na issue kubwa hapa ambayo Juma Lokole ameweza kuigusia ni kuhusiana na promoter kugoma kumlipia ticket Shakibu bwanake Zari Boss Lady kutokea South Africa mpaka UK, ambako promoter inavyoonekana ni kwamba yeye target yake ilikuwa ni kumpeleka Zari Boss Lady, lakini Zari akasema kwamba anaambatana na mume wake. Kwa hiyo promoter akakataa kumlipia. So Juma Lokole anasema inawezekana hii ndo ikawa sababu ya Zari Boss Lady kugoma hata kwenda kwenye performance ambayo alikuwa anatakiwa aende kwenye show yake hiyo. Unaona bwana. Sasa hapa kuna hizi chattings ambazo Zari Boss Lady hapa naona hapa inaanza tu kwamba "I will let you know." Hapa akasema sawa. Alafu promoter akaja akasema kwamba Zari anamuita Z, kwamba Z James amesema amepata tiketi ya Shakibu, lakini it's very very expensive for economy, 1400, maybe you can pay him from there since you were meant to pay for him. Zari Boss Lady akaja akamwambia huyu kwamba pay from what you owe me. Anasema it's me who told him to send you. So hapa manake ni promoter anamwambia Zari Boss Lady kwamba James, inavyoonekana kuna mtu mwingine anaitwa James, anasema kwamba James amesema amepata tiketi ya Shakib lakini ni very very expensive, so labda umlipie wewe kwa sababu ilikuwa inapaswa umlipie wewe. Na Zari akamwambia kwamba basi inatakiwa umlipe kwenye kila ambacho unatakiwa unipe mimi, maanake kiasi cha pesa ambacho promoter alipaswa ampatie Zari Boss Lady akate mule aweze kumlipia mume wake Zari Boss Lady ambaye ni Shakib. Juma Lokole akaja akasema kwamba mama, by the way kuna chattings zingine huku zinaendelea, lakini mada kubwa ni hiyo ambapo huku promoter anaona anamwambia kwamba "Is this your number?" Zari akasema yes, call me. Alafu Zari hapa naona huyu promoter akaanza kumpigia Zari lakini hakupokea. Naona Zari hapa akamwambia kwamba naomba unitumie namba ya Rayvanny. Promoter akamtumia namba ya Rayvanny. Zari akamwambia kwamba okay, I'm going to sleep. Na Zari Boss Lady hapa hizo ni chatting hizo zingine, lakini issue kubwa ilikuwa ni hii ya kumlipia Shakibu tiketi. Sasa Juma Lokole akaja akasema mama Zari alikuwa anataka kwenda London na Shakibu bwanake. Promoter hamtaki Shakibu kwa kuwa gharama za ndege ni kubwa zitakuwa. Anasema nongwa la Zari ndo lilianzia hapo tangia wapo South Africa. Anasema kwamba du, nimependa mwenzenu. So Juma Lokole hichi ndicho alichokisema. Huyu akaja akasema du, kuna mtu alizidi kwenye gengi kumbe. Akaja akasema sasa Boss Lady anashindwa vipi kumlipia mwanaye? Akaja akasema Zari amesema ndio alimtuma James. Zari akasema mlipie kwenye pesa nayo kudai. Promoter mtapeli, anasema mjifunzage na pia na Kiingereza. Lakini Juma Lokole mimi nadhani alimuelewa, alielewa hizi chattings. Ndio maana akasema kwamba Zari the Boss Lady ni promoter alikataa kumlipia tiketi Shakibu pasipo makubaliano na Zari Boss Lady. Ndio maana ikabidi promoter mrudie Zari kwa kumwambia kwamba naona bwana, gharama ya ndege imekuwa ni kubwa, tunafanyaje? Ndo Zari akatoa sasa maelekezo kwamba kata kwenye pesa ambayo unatakiwa nilipe mimi. Unaona bwana, kwa maana yake promoter alimruka Shakibu. Yakaja akasema pia kwamba Juma Lokole kakurupuka na Ruga tatizo, yeye anataka comment zijae apate matangazo. Kwa sababu kwamba yani alipanga vacation na high school husband wake kwa pesa za watu. Yakaja akasema hapana, promoter ndo anapanga yule aje na mume wake, alafu alikuwa anajaribu kufanya utapeli. Mwingine pia akaja akasema kwamba Watanzania tunatia aibu sana. Hivi mmeelewa kweli alichokiandika? Kilichoandikwa. Akaja akasema tunachamba bila kujua kilichoandikwa, kwa sababu kwamba ni aibu sana sana yani. Watu wa Bongo mnasapoti ujinga. Kwa sababu kwamba lakini mbona hapo Zari anamwambia huyo anayechati naye alipe kutoka kwenye pesa yake ya Zari Boss Lady ambayo bado anamdai. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba Juma Lokole ni mnafiki, elewa kizungu kwanza before posting. Wanapenda kutumia every opportunity just for comments and likes. Jike dume wewe. Lakini mimi Juma Lokole sijaona kama amekosea pakubwa. Ni kwamba Juma Lokole kitu ambacho alikuwa anataka kusema ni kwamba bifu lilianzia pale ambapo promoter alionyesha nia ya kutotaka kumlipia Shakibu tiketi ya ndege. Unaona bwana. Hapa mwingine pia akaja akasema huyu Zari anadhalilika sana na hii kivulana, kwani lazima aende naye kila sehemu? Si amlipie yeye, si bilionea maskini. Hiyo yote ni kutaka kuonesha Diamond Platnumz aumie, huku akijidhalilisha hadi anamhurumia. Hakai kwake toka alipokutana na hiki kitoto cha 1992. Jamani, kumbe yeye ndo anatumia pesa yake jamani, watoto wake wanamuonaje? Anawatia aibu watoto wake, na hiyo sherehe anayokwenda kuifanya Uganda atakuwa anajigharamikia mwenyewe. Jamani, Zari kachanganyikiwa na mapenzi. Akaja akasema kwamba hapo kwenye chattings Zari anamwambia huyo promoter tiketi ya mumewe ilipwe kwa hela ambayo Zari anawadai. Akaja akasema jifunze English kwanza, kwa sababu kwamba English is a problem Zarina. Akaja akasema si hata Zari angempakata kwenye siti yake jamani. Akaja akasema kwamba pay from what you owe me. Anasema yani Zari amemwambia huyo kwamba alipe na ile pesa aliyokuwa anamdai. Anasema kwamba hizi mauongo za Ledina zina backfire. Anasema haya, leta posti ingine tukufafanulie. Hamuwezi Zari boss ready jamani, she is special. Akaja akasema kwamba nasemaje huyo, tatizo sisi wa Bongo Kiingereza kinatutesa kama translator ndio Juma Lokole. Basi tuendeleeni tu kuchamba issue, hatujaelewa hiyo message hapo. Jamani. Akaja akasema kwamba hajasema Zari shikamo English I say. Hamjamuelewa alichosema Zari shikamo English, okay.